Kwa mfano, ukiwa na mgonjwa ambaye baada ya kumhudumia kwa muda mrefu akawa vipimo vyake vya muhimu au vital signs zikawa hazisomi, anaweza akawa ameenda kwenye dalili za cardiac arrest, na mgonjwa kama huyo tutamsaidia kwa CPR, ambapo kabla ya kufanya kitu cha kwanza utamtikisa kuona kama ana response yoyote. Kama hana response yoyote, uta induce pain kwa kumfinya. Kama atakuwa hana response yoyote, uta call for help, msaada. Kwa hiyo msaada wako atakuja, wewe utaanza na chest compression na msaada ataendelea na ambubag, ambapo tunabonyeza kifua mara 30. Baada ya hapo mwenye ambubag atapuliza mara mbili. Kwa hiyo tuanze. Uhakikishe mgonjwa wako shingo yake imekaa vizuri na jaw za chini ziko vizuri, systematic, na ulimi wake uko vizuri, hauja fall back. Kwa hiyo toka hapo utaweka mkono wa kushoto chini, kulia juu, then utaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 mpaka 30. I repeat the same, lakini hakikisha mikono yako iko straight ili kuhakikisha kwamba